Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Esma Platnumz, baada ya Esma kuwa amewaona ndugu zake, namzungumzia Diamond Platnumz, Ricardo Momo pamoja na Eddy Santos, video ambayo imepostiwa na Mama Dangote, amekuja kutia neno hapa kwamba hawa sasa ni ndugu kweli wamepatana. Na sivyo nasema watu wengine wanasema kwamba Mwamba, Romy Jons na Diamond siku hizi tena hawapo pamoja. Ukiangalia hata pia Diamond Platnumz, DJ siku hizi hata kuzunguka na mshikaji yule Mwamba Romy Jons si kama zamani, kwa sababu kila sehemu Diamond ambapo alikuwa anaenda kupiga show alikuwa anaenda na ndugu yake yule upande mtoto wa mamake mkubwa, lakini sasa hivi bado ukiangalia kwenye biography yake Mwamba inaonyesha ni anajiita ni WCB Wasafi Vice President. Yani yeye ndo Vice President, lakini pia ni Diamond Official DJ. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye kuzunguka hazunguki na Diamond Platnumz, lakini pia yeye ni Wasafi TV na Wasafi FM Music Director. Hivi ndio vyeo vyake ambavyo yupo navyo pale Wasafi. Ni Music Director, lakini pia yeye ni official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni WCB Wasafi Vice President. Kwa hiyo Mwamba yuko hivyo Romy Jons. Lakini watu wanaambia kwamba ndugu zake Diamond ameshawapata, sasa haina haja ya kuendelea tena kukaa na kina Romy Jons. Lakini hapana, Diamond yeye yupo peace na wote. Sema ni kwamba tu anapopata time na kukuta Romy Jons ana harakati zake nyingi za kufanya, kwa sababu yule mwanamuziki ni DJs, anakuwa anaandaa shows vitu kama hivyo. Lakini hawa washikaji wengine Eddy Santos haimbi, Ricardo Momo haimbi, kwa hiyo anakuwa na muda mwingi sana kuwa na ndugu yao wakienjoy maisha. Sasa Esma bana yeye amekuja kutia neno hapa baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Hem, tuangalie kwanza hapo mara moja. Kama tukuangalia, huyo anasema kwamba Esma kaja mwambia kwamba wamejitafuta ndugu, wamejipata hatimaye, wamejitafuta sana, hatimaye wameshajipata sasa. Naona mambo ni burudani kwa upande wao. Huyo akaja kumwambia kwamba Esma, wewe huyo sio ndugu yako. Yaani unaona sasa Diamond hivyo na furaha na ndugu zake. Upande wa babake yuko happy sana kuliko, na ndio ujue kwamba undugu wa baba ni mkubwa kuliko wa mama. Lakini wengine wanasema kwamba undugu wa mama ni mkubwa kuliko wa baba. Kwa sababu unakuta baba amezaa watoto wengine afu mpatani kabisa, lakini mama kama mnashare mama mmoja, kiukweli mnajikuta mpo karibu sana. Wasema kwamba very true kabisa Esma, wamejipata ndugu zako sasa hatimaye. Wasema Esma, vipi dada Esma, tafadhali mwambie kaka Simba samahani asimwache Zuchu, ni mtoto mzuri sana na ana hekima na ana adabu huyo. TANASHA ni maji ya baridi ya kumeza watu tu, wivu utakumaliza. Wasema kwamba Esma, Esma, Esma nakuta mara tatu. Wani wewe uko upande gani? Mbona wewe hauonekani ukiwa karibu na Diamond Platnumz? Sijawahi kukuona mara nyingi ukiwa na Diamond. Sijui unamuogopa? Wanauliza kwamba Diamond haonekanagi mara nyingi na Esma, sio wa kike. Wakionekana wanaonekana kwenye issue gani? Kwa hiyo aingie swimming akaogelee. Wasema Esma, hao sasa ndo ndugu wa Diamond Platnumz. Wewe na Romy Jons na nyie mpatani nyie wawili. Diamond ameshawapata ndugu zake Ricardo Momo pamoja na Eddy Santos. Wanasema kwamba wanafanana tu, mashallah, Mungu awazidishie upendo wa kweli na sio wa kinafiki. Wasema kaka zangu hawa jamani nawapenda sana. Wasema michezo ya matajiri mimi nikizama hapo lazima ninywe maji nife. Lakini kwa sababu ni Diamond Platnumz na wenzake na pesa wanayo, hata maji yanaogopa kwa sababu First Aid ni chap mara moja, pesa ipo. Labda sio kifo brother. Na pesa maji angalii wewe una hela una nini, akiamua kukupeleka na kupeleka tu. Wasema kwani hawa ndugu wa Mondi upande wa mama au ndo kwa kina Nyange? Sina muda mrefu mjini hapa but I wanna make sure that I'm not staying behind. Wanasema kwamba yeye hana muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii lakini hataki kubaki nyuma nyuma.
Tuache tukujulishe, hao ni ndugu zake upande wa babake. Babake upande ambaye yeye anatokea Morogoro alikuwa anaitwa Salum Idi Nyange. Salum. Kwa hiyo manake ukitaka kufuatilia sana hao ndo ndugu zake, lakini pia kuna dadake mmoja, manake wapo wanne upande wa babake hivyo yani. Wasema kama ndio ni Nyange kwa wameshia baba. Wasema kama hii asante kwa kunijuza. Wasema kwamba mashallah nilikuwa sifahamu. Wasema kwamba baba Nyange. Wasema kwamba mbona wanafanana sana, ni watoto wa baba mmoja au Diamond na ndugu zake, mbona mimi nilikuwa sijui. Unaona wageni ni wengi sana Instagram. Watu ni wageni ni wengi sana kama tukiwa hajui. Wasema kwamba yep ni baba moja, wanashia baba moja, lakini sio mzee Abduri, hapana, anaitwa mzee Nyange. Wasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu mtafurahi wenyewe. Wanakula bata sana ila waendelee kupendana tu. Fitina inakuwaga ni wanawake. Wakianza kushare mwanamke mmoja, basi lazima chuki zitengenezwe na mabifu lazima yawepo. Kwa hiyo kama wataamua kupendana basi wapendane na wasitengeneze chuki baina ya mmoja au mwingine. Basi wapendane kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa maana yake anakwambia wapendane hivyo hivyo na wasiache kupendana kwa sababu maisha ni haya haya tu. Maisha ni haya haya. So ukitengeneza chuki, ukitengeneza bifu inakuwa haijengi, inakuwa haisaidii wala haijengi. Bwana huyu anasema kwamba mimi nawapenda tu hawa watu, ninawapendeni sana leo, kesho, hata milele. Kwa sababu inaonekana kabisa hawana chuki, hawana bifu, hawana longolongo, wako safi sawia. Wasema Mama Dangote anafurahia sana kuona watoto wake wakiwa pamoja na wanashirikiana na wanaishi kwa upendo wa hali ya juu. Hongera sana Mama Dangote. Wasema kwamba na Esma pia mbona kama vile katengwa siku hizi. Wasema wanakula bata sana hisia hawa watu. Wasema kwamba wamefanana sana tena mno tu. Kweli hii familia ni ya mzee Nyange. Wasema kwamba na mvua hii natafuta mkaka nipeleke moto niombe po. Okay, mchezo wa pesa jamani kila wiki. Okay. Wasema kwamba mzee Nyange alikuwa na damu kali sana. Santos plus Chibu. Jamani ni moto. Wasema Nyange family naona toka siku jamaa kaambiwa sio ukoo wa mzee Abdul. Queen Darleen hakuonekana sana kwenye hii familia. Kimbelembele sana kikawa kimekwisha. Hatimaye Asibi Diamond amebaki na ndugu zake wa ukweli. Lakini Diamond anampenda sana Queen Darleen. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ajui, alikuwa anaamini kwamba yule ni dada yake, na pia Queen Darleen alikuwa anaamini kwamba yule ni brother yangu. Kwa hiyo ndio maana namuona Diamond huwa anamuita Queen Darleen, anakuja pale wanapiga story kama ilivyokuwa tunaona siku ya juzi jana pia Queen Darleen alikuwa pale, Diamond akawa anambeba mtoto mjomba wake, mtoto wa Queen Darleen. Na maisha yanaendelea kama kawaida. Diamond pia alisema kwamba yeye aliamua kuwa support baada ya kujua ukweli, kwa sababu Diamond alijua ukweli, tayari ashakuwa na mali, ashakuwa na jina, vitu kama hivyo. Na akasema kwamba mimi sitaki kuongea sehemu yoyote na sitaki nimtenge mtu yoyote. Queen Darleen nitaishi naye fresh, Ricardo Momo, kina Idi Santos nitaishi nao fresh wote. Sitaki kuonyesha kwamba wewe sio ndugu yangu, wakati miaka yote walikuwa wanajua kwamba yule ni ndugu yangu. Wanasema kwamba uwekezaji mzuri ni moja wa familia yenye ufanyaji wa kazi kwa bidii. Wanafanana hawa hata huwezi jua nani ni nani. Yaani wanafanana ni baraa sana. Hongera sana Mama Dangote kwa kuweka wazi ndugu wa Diamond.